Apewe sifa Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa kabila la Israeli na mkombozi wetu, pia Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo. Naitwa Bwana Griffins kutoka kanisa la Mombasa ama Church of Mombasa. Basi Mungu amependezwa leo tuangalie kuhusiana na hii neno neema. Neema ni neno ambalo limehubiriwa zaidi na zaidi na zaidi. Mungu amependezwa tuangalie neema nyingine, neema ambao haitokani na neema ya kibibilia, ambao neema hii imekuwa ikihubiriwa katika midomo ya wainjilisti, midomo ya walimu, midomo ya wachungaji, ambao kupitia neema hii ambayo imeandikwa kwa mabano, hii inaashiria kwamba si neema ya kibibilia, si ile neema ya kweli ambayo inapaswa ihubiriwe kwa Biblia, lakini ni neema ambayo imetokana na mafundisho ya dhehebu fulani ama mafundisho ya walimu fulani. Na hili ni jambo la uzito sana, kwa sababu ukiangalia kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21, mafundisho ya uongo ama false doctrine ama heresies ni mojawapo ya dhambi ambayo inatosha kuingiza nafsi ya mwanadamu jehanamu milele. Mafundisho ya uongo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa heresies, ambayo inatosha. Haya ni mafunzo ya uongo, mafunzo ya uongo. Mafunzo ya uongo ni mojawapo ya dhambi ambazo zimetajwa katika Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Hii ni mojawapo ya dhambi ambayo inatosha kuweka nafsi yako jehanamu, kuangamiza nafsi yako jehanamu. Ndio maana Mungu anapendezwa, Mungu anataka jambo hili ama somo hili nilichukulie kwa uzito sana, maana kama mimi ni mshirika ama nimeshiriki neema ambayo haitokani na neno la Mungu, neema ambayo haitokani na Biblia. Ndio maana neema hii imeandikwa kwa mabano kuashiria kwamba si neema ambayo inaleta wokovu, lakini ni neema ambayo inatoka katika vichwa vya wanadamu, inatoka katika mafunzo ya wanadamu. Na angapo moja ya hii heresies ni mafunzo ya uongo ambayo inatosha kupeleka nafsi ya mtu jehanamu. Matendo Wagalatia 5 mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu watendayo matendo kama haya, Mungu anaweka bayana, anaweka wazi kabisa, hawa watu hawataurithi ufalme wa Mungu. Tukiangalia Biblia ya Kiingereza, hili neno linawekwa wazi. Now the works of the flesh are manifest, ni hiyo hiyo Wagalatia 5 mstari wa 19, 5 mstari wa 19. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies. Hili neno hapa heresies iko katika Wagalatia 5 mstari wa 19 mstari wa 20 pia. Hili ni neno ambalo linaashiria mafundisho ya uongo. So kama nimepokea chachu, kama nimepokea neema ambayo si neema ambayo inatokana na ile neema ya kibiblia, basi ni wazi kabisa niko katika hatari ya kuingia katika moto wa jehanamu. Ndio maana Mungu anataka nichukue kwa uzito, alafu nifanye utafiti kupitia neno lake niweze kutambua basi neema ni nini, neema ya kibibilia, ili nikiona neema nyingine ambayo haifanani na ya kibibilia niweze kujua na kutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa mafundisho hayo. Acha tuangalie neema ya kibibilia.
Hii ni neema ambayo haiko katika mabano. Hii ni neema ambayo haiko katika mabano. Kama hii neema iko katika mabano. Hii neema iko katika mabano. Hii neema haiko katika mabano. Hii ndio neema halisi ambayo tutaangalia katika Waefeso 2 mstari wa 8 na 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kazi ya neema ni kupatiana wokovu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kazi ya neema ni kupatiana wokovu. Wokovu ni 100%, 100% zawadi. Zawadi ni kitu ambacho umepewa bure, umepewa bure pasipo tendo lako lolote. Ni kama jua, jua linapochomoza, jua linapotoka, hakuna mtu yoyote amefanya matendo yoyote ili jua liweze kuangaa. Jua linapong'ara, hakuna mtu yoyote, hakuna nguvu ya mwanadamu imetumika ili ifanye ili jua liweze kutoa mwangaza wake. Jua ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni vivyo hivyo, wokovu ni 100% kazi ya Mungu kwa mwanadamu. Wokovu ni zawadi. Wokovu ni kitu ambacho Mungu anampatia mwanadamu pasipo matendo yake yoyote. Mwanadamu atakapoanza kuleta matendo ili aweze kupata wokovu, inakuwa si neema na hapati wokovu. So Mungu mpaka atoe matendo yako yote ambayo unaona ni matendo ya haki ili akupatie wokovu kwa njia ya neema. So neema ni kitu ambacho Mungu amekuzawadia bure. Wokovu ni kupatiwa haki, wapewa haki ya Mungu bure 100%. Ile haki ambayo iko kwa Mungu, Mungu anakupatia wewe wakati umejitambua kwamba wewe ni mwenye dhambi 100%, wakati umeona asili yako, hii asili yako ni ya kupotea, wakati umejitambua kwamba wewe ni tunda, wewe ni mti mbaya, na kile ambacho unastahili tu ni shoka, ukatwe na utupwe jehanamu. Wakati umejitambua kwamba hakuna chochote unaweza kupatia Mungu ama matendo yako yoyote yale unaweza kufanya ili uweze kupata neema, kibali kwa Mungu, uweze kupewa haki na utakatifu. Wakati umejitambua hivi, wakati sasa Mungu amekupatia zawadi ambayo ni huzuni ya kiungu, ambayo huzuni ya kiungu inakupatia toba, inakugeuza kutoka kwa dhambi zako zote. Alafu hii toba inapoleta matunda, matunda ya kwamba umegeuzwa kutoka kwa dhambi zako, alafu unasikia injili kupitia imani, alafu Mungu anakupatia haki na utakatifu baada ya kuamini ile kazi iliyokamilika pale Golgotha, kazi tuliyokamilishiwa kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo. Basi Mungu anakupatia haki, haki yake 100% anaiweka ndani ya moyo wako, alafu pia anakupatia utakatifu. Utakatifu si mwingine bali ni ule wa Mungu 100%. So unakuwa mwenye haki na unakuwa mtakatifu pasipo tendo lako lolote. Hii ndio neema Mungu anazungumzia. Neema kazi yake ni kukupatia haki. Neema kazi yake ni kukupatia utakatifu pasipo tendo lako lolote. Hii ndio kazi ya neema. Basi ukiwa umetambua hii, tunaweza angalia pia mstari wa 9 wa Efeso 2 mstari wa 9, si kwa matendo ili mtu yeyote asije akajisifu. Mungu anaweka kando kabisa matendo, si kwa matendo ili mtu yeyote asije akajisifu.
Neema haibebi tendo lako lolote. Neema haibebi tendo langu lolote. Mungu anasema si kwa matendo. Neema haibebi tendo. Neema inategemea matendo ya nani? Neema inategemea matendo, haitegemei tendo la mwanadamu. Neema inategemea tendo la Mungu kupitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Hii ndiyo neema. Hii ndiyo kazi ya neema. Hii ndiyo kazi ya neema. Na kuna neema hapa imewekwa na mabano, imewekwa na mabano, na kuna neema hapo ambayo haina mabano. Hii ndiyo neema ya kibibilia. Mungu pia anataka tuelewe zaidi kuhusiana na neema. Kuna kazi ambayo neema inafanya na kuna kazi ambayo neema haifanyi. Ningependa tuzidi kuangalia kazi nyingine ambayo neema inafanya. Kuna kazi ambayo neema inafanya, bado tuko katika neema ya kibibilia. Hii haina mabano. Neema. Kuna kazi ambayo neema inafanya na kuna kazi ambayo neema haifanyi. Acha tuangalie Warumi, kitabu cha Warumi 3:23, pia tutaangalia 20. Hii ni 3:23, pia tutaangalia 24. Kuna kazi neema inafanya na kuna kazi neema haifanyi. Ili niweze kuepuka katika huu mtego wa heresies, niweze kuepuka katika mafunzo ya uongo ambayo sawa na Wagalatia 5 mstari wa 19 ina uwezo mkubwa sana ya kuweka nafsi yangu, ya kuweka nafsi yako jehanamu. Basi yapaswa nitambue neema inafanya kazi gani pia zaidi, na neema ni kazi gani ambayo haifanyi, ili nisiwe katika kazi ambayo neema haifanyi alafu niwe najishawishi, nadanganywa na moyo wangu kwamba hii ni ile kazi ambayo neema inafanya, kumbe sio. Warumi, naweza angalia Warumi 3:23 na Warumi 3:24. Warumi 3:23. Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 23 ni dhahiri kwamba Mungu anasema wote wametenda dhambi. Tutaandika hapa, hawa ni watenda dhambi, watenda dhambi. Hawa ni watenda dhambi, na pia zaidi ya yote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wamepungukiwa. Ni watenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni watenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni watenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari wa 24. Mstari wa 24. Hawa ambao wametenda dhambi 23, hawa ambao wamepungukiwa na utukufu wa Mungu 23, mstari wa 24 wanahesabiwa. 24 kuna kazi ya neema, wanahesabiwa haki bure. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Wale ambao wametenda dhambi, wale ambao wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, 24 wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. So kuna kuhesabiwa haki bure. Kazi ya neema hapa inaletwa wazi, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema. Kazi ya neema, hawa ambaye wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu, kazi ya neema ni kuwahesabia haki bure. Hii ndio kazi ya neema. Kazi ya neema ni nini? Kazi ya neema ni kumhesabia haki aliyetenda dhambi bure. Kazi ya neema ni kuhesabia haki wale ambao wameanguka kwa dhambi bure. Lakini kuna kazi ambayo neema haifanyi. Hapa tumeona kazi ya neema, hawa wametenda dhambi na wamepungukiwa. Kazi ya neema ni nini? Imewahesabia haki bure kupitia ile kazi ya Yesu Kristo. So neema kazi yake ni kuwahesabia haki bure wenye dhambi waliopungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii ndio kazi ya neema. Kazi ya neema ni kuwahesabia haki bure. Kazi ya neema ni kuwahesabia haki bure wenye dhambi waliopungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna kazi ambayo neema haifanyi. Hapa ndio shetani anaweka wazo lake. Kuna kazi ambayo neema haifanyi. Hii ndio kazi ambayo neema haifanyi. Neema ambayo pia imekuwa ikihubiriwa hivi, na si kazi nyingine bali ni kazi ya shetani. Neno la Mungu linasema shetani amejifanya malaika wa giza na ameingia katika makanisa, ameingia katika neno la Mungu. Neema hii ndio kazi neema haifanyi. Neema yamhesabia mwenye dhambi haki, lakini neema haihesabii tendo la dhambi haki. Neema haifanyi hii kazi. Neema haihesabii tendo la dhambi haki. Neema haihesabii tendo la dhambi haki. Sana sana watu wanapenda kusema mimi niko kwa neema, licha ya kuwa mtu yuko kwa ulevi. Unapata mtu yuko kwa ulevi, mtu yuko kwa ulevi, mtu yuko kwa usherati, mtu yuko kwa ufisadi. Hizi ni zile dhambi za Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Mtu yuko kwa uzushi, mtu yuko kwa hasira, mtu yuko kwa uzinzi, mtu yuko katika hizi dhambi zote. Na hizi dhambi, uchawi, uadui. Lakini hapa ndio neema sasa inatumika vibaya. Ndio nasema ndio niko katika uchafu wote, lakini mimi niko chini ya neema. Mimi niko chini ya neema ya damu ya Yesu Kristo. Huyu mtu hayuko chini ya neema. Neema haifanyi hii kazi. Neema haifiniki matendo ya dhambi. Naendelea kulewa, naendelea, sijaandika ulevi, sawa nimeandika. Naendelea kwa ulevi, niko kwa usherati. Nasema mimi bado niko katika neema. Hata huenda nahubiri, hata huenda nafanya kazi nyingi sana, ishara pengine zinafanyika kupitia jina la Yesu Kristo, lakini Mungu anataka ufahamu, hiyo ni ile neema gushi, hiyo ni ile neema ambayo haitokani na Mungu, ni neema ambayo si ya kibibilia. Naweza kuwa nafanya kazi nyingi sana, lakini Mungu ananirudisha pale pale katika Mathayo 7 mstari wa 21. Anasema watu wengi watakuja kwake siku hiyo, watasema tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako. Lakini Yesu Kristo anamwambia ondokeni hapa, sijawahi kuwajua kamwe, enyi watendao maovu. Hao watu walikuwa wanatenda nini? Maovu. Hawa watu wanatenda maovu, alafu wanafikiria kwamba wako katika neema. Maovu ni gani? Maovu ni haya yote, haya ndiyo maovu. Yesu anawakataa, anasema ondokeni hapa nyinyi mliyetenda maovu. Maovu ni nini? Uovu ni ulevi, uovu ni uzinzi, uovu ni hasira ya kuendelea, hasira. Uovu ni nini? Uovu ni uzushi, uovu ni ufisadi. Haya yote yako kwa Wagalatia 5 mstari wa 19, ambao Mungu ametuonya tayari akisema wale watu ambao wanatenda matendo haya hawana urithi. Hawa watu hawako chini ya neema. Na ni ukiwa katika hii hauko chini ya neema kabisa. Mungu anataka ukweli wa neno lake lifungue moyo wako, lifungue macho yako, lifungue macho yangu pia.
Mimi nipate kutambua kwamba neema haifiniki matendo ya dhambi. Neema haistiri. Hii si kazi ambayo neema itafanya. Neema haifanyi kazi hii. Kama niko katika matendo haya, nijue dhahiri haya matendo yanaitwa maovu, na Yesu Kristo atanikana siku ya mwisho. Tuangalie Mathayo. Nikiwa katika haya matendo Yesu Kristo ananikana. Ukiwa katika haya matendo Yesu Kristo anakukana. Mathayo 7:21. 21. Ningependa nianze 17. Ni nini Yesu alikuwa anaongelea ili tushuke mpaka mstari wa 21. Yesu alikuwa anaongelea kuhusiana na matendo. Matendo ni matendo gani yanaonekana kwako? Naweza soma 15. Jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Taanza 15 ni sawa. Mtawatambua kwa matunda. Yesu anasema utamtambua nabii muongo kwa matunda. Mimi mwenyewe naweza kuwa nabii wa uongo, moyo wangu unaweza kuwa unanidanganya kwamba niko kwa neema, niko na Yesu Kristo, lakini moyo wangu ukawa unanidanganya. Moyo ndio kitu ambacho ni kidanganyifu zaidi ya vitu vyote. Moyo unaweza nifanya mimi niwe nabii wa uongo, unaweza kuwa unanidanganya. Lakini Yesu ananiweka wazi, anakuweka wewe pia wazi. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri. Yesu anasema mti mwema huzaa matunda mazuri. Mimi nikiwa niko na neema ya haki na utakatifu, basi matunda ya haki na utakatifu yataonekana. Hivi ndio Yesu Kristo anamaanisha. Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Nikiwa kweli mimi ni mwenye dhambi ndani ya moyo wangu, itadhihirikaje? Matunda mabaya yataonekana. Matunda mabaya ni yapi? Tumesoma katika Wagalatia 5 mstari wa 19. Matunda mabaya ni uzinzi, usherati, hasira, kiburi, kijicho, faraka na hayo yote ambayo yameandikwa katika Wagalatia. Hayo ndiyo matunda mabaya. Na mtu ukitaka kujua vile vile Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa neema, ambaye anaelewa neema zaidi ya mtu mwingine yoyote, zaidi ya mchungaji mwingine yoyote, zaidi ya mwinjilisti mwingine yoyote, zaidi ya mwalimu mwingine yoyote. Yesu anasema ukitaka kujua kwamba huyu yuko na haki na utakatifu, huyu yuko chini ya neema, angalia matunda yake. Matunda ni matendo. Na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Nisiseme niko chini ya neema alafu matunda mabaya yanaonekana, matendo mabaya yanaonekana, uzinzi unaonekana kuendelea, usherati wangu unaonekana kuendelea. Hapa si sawa, hapa si sawa, hapa si sawa. Hii si neema kabisa. Mti mwema hauzai, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Yesu Kristo ananiambia na kuambia mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Mimi kama ni mti mbaya, italetwa wazi na matunda yangu. Kama mimi ni mtu ambaye ni mwenye dhambi, hajaokoka, hajapokea haki na utakatifu, basi matendo yangu yataletwa wazi. Uovu wangu wa ndani ama dhambi yangu ya ndani italetwa wazi na matunda ya uovu. Hivi ndio Yesu Kristo anaeleza. Hivi ndio Yesu Kristo ananieleza na anakueleza. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Mimi nikiwa mti nazaa matunda gani? Kama nazaa matunda mabaya, mimi basi ni wa kukatwa na kutupwa motoni. Wewe kama unazaa matunda mabaya, wewe ni wa kukatwa na kutupwa motoni. Yesu anaongea kuhusiana na matendo hapa. Matendo. Utajuaje mtu yuko na haki na utakatifu? Angalia matunda yake. Angalia matendo yake. Mimi nikiwa mti mbaya, matunda mabaya yataonekana, uzinzi utaonekana kwangu kuendelea, usherati, chuki, hasira, fitina, faraka. Mimi nitaonesha hayo matunda yatatokana.
Ndani ya moyo wangu yataonekana. Lakini pia nikiwa na haki na utakatifu, basi matunda ya haki yataonekana: amani, utulivu, upendo, uvumilivu. Matunda ya Yesu Kristo yataonekana. Lakini kama yaonekani kwangu, ni wazi kabisa mimi ni mti mbaya, na nisijifariji na neema. Watu wengi wanakosea wakati mimi ni mti mbaya, lakini najifunika na hii neema ambayo iko katika mabano. Hii neema gushi, hii neema ambayo iko katika mabano ni sawa. Hii neema si neema ambayo Mungu anatuhubiria hapa. Hii ni neema nyingine. Neema ifiniki matendo maovu. Neema ifiniki matendo ya dhambi. Nisianguke katika hizi zote alafu niseme ile neema ya Yesu Kristo inatosha. Mimi nilikiri siku moja, mimi niliamini siku moja, na naamini niliamini. Mungu anasema katika Yakobo, tutasoma baadaye, Yakobo 2 mstari wa 19. Mungu anasema shetani anaamini pia, shetani anakiri pia, na shetani anatetemeka. Mimi na wewe hata hatutetemeki. Shetani anaamini, shetani anakiri, na shetani anatetemeka. Basi kama injili ya neema inafinika matendo ya dhambi, shetani angekuwa wa kwanza kuingia mbinguni. Maana shetani anakiri, mimi pia nakiri. Shetani anatetemeka, mimi sitetemeki. Shetani anaamini, mimi naamini, nimeamini. Basi shetani angekuwa wa kwanza kututangulia mbinguni kama hii ndio injili ya neema inafundishwa. Haifundishwi hivi. Hii si neema. Neema hii ya mabano inatosha kumwingiza shetani paradiso. Maana shetani anakiri. Hii neema inakwambia wewe umekiri. Hii neema inakwambia we mradi umeamini. Hata ukianguka kwa uzinzi, hata ukianguka kwa usherati, hata ukiua, we bado utaingia mbinguni. Hii si neema ambayo ni ya kibibilia. Ndio maana Mungu anataka macho yangu yafunguliwe na macho yako yafunguliwe. Mti mbaya hauwezi kutoa matunda mazuri. Mti mbaya ni sharti utoe matunda mabaya. Kama mimi natoa matunda mabaya ya Wagalatia 5:19, ni wazi siko chini ya neema, niko chini ya hasira ya Mungu. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Yesu alikuwa anaongea kuhusiana na matendo. Acha tuangalie 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumbuka huku juu Yesu alikuwa anaongea kuhusiana na matendo. Tushuke chini. Wengi 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako? Hii ni kazi nzuri. Na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe. Ondokeni kwangu nyinyi, kwa makini hapa, nyinyi watenda maovu. Nyinyi hawafukuzwi kwa sababu ya chochote kile, wanafukuzwa kwa sababu wanaambiwa siwajui kamwe. Ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu. Nyinyi ambao mlietenda maovu ndio mtakaofukuzwa. Mimi ambaye naendelea kutenda maovu ndio nitakayefukuzwa. Licha ya kuwa nafikiria kwamba nikitenda maovu, maovu ni haya: ulevi ni uovu, uzushi ni uovu, usherati ni uovu, ufisadi ni uovu. Hawa ambao wametenda maovu ndio wanafukuzwa. Wanafukuzwa. Je, hawa ambao wametenda maovu waliendelea kutoa pepo wakifikiria wako chini ya neema? Waliendelea kufanya miujiza wakifikiri wako chini ya neema, licha ya kuwa wanafanya miujiza lakini uko kwa usherati. Ni nguvu za nani zinatumika hapa? Jina la Yesu lina nguvu. Hata mganga akilitumia na akiliamini litafanya kazi. Litafanya kazi. Yesu anawakataa. Kwa nini? Wametenda maovu, matendo yao. Kumbe walipokuwa wanatenda huu uovu, neema ilikuwa haistiri matendo yao ya uovu. Neema inahesabia haki mwenye dhambi, neema inampatia utakatifu mwenye dhambi, neema inampatia ukamilifu mwenye dhambi sawa na ule wa Mungu. Lakini neema haistiri ama neema haifiniki matendo ya dhambi. Kiendelea kutenda dhambi baada ya ile neema, Mungu ananiita mti mbaya.
Mimi ni wa kukatwa na kutupwa kwa moto. Wewe ni wa kukatwa na kutupwa kwa moto. Usijifinike na hii neema tafadhali. Mimi nisijifinike katika hii neema. Neema haitasimama na wewe utakapoendelea kutenda uovu. Utakapokuwa kwa uzinzi, uzushi, faraka, neema haitasimama na wewe. Neema haitasimama na wewe. Yesu Kristo atakufukuza. Yesu Kristo pia atanifukuza. Huu uovu pia umeletwa wazi kwa Marko. Pengine unasema huu ni uovu gani? Uovu ambao hawa watu wanafukuzwa kwa sababu wanaambiwa ondokeni hapa enyi mliotenda maovu. Wanafukuzwa kwa sababu walidhani wako kwa neema, wakaendelea kutenda maovu, mwisho wa siku walifukuzwa. Marko 7, ukiangalia Marko 7, Yesu Kristo analeta wazi. Kabla tuangalie Marko 7, ningependa tushuke mpaka 24. Kwa hiyo kila mtu ayashikaye haya maneno yangu na kuyatenda. Yesu anasema yule aliyeyashika na kuyatenda, si kukiri tu. Yesu asemi kukiri tu. Kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda. Imani huja kwa kusikia. Yule anayesikia anapata imani, ndiyo, anaokolewa, ndiyo. Na Yesu Kristo anasema na kuyatenda. Yesu hajatenga kutenda. Neema haitengi kutenda. Neema, umepewa haki na utakatifu bure. Mungu anataka uendelee kutembea kwa hiyo haki na utakatifu mpaka atakaporudi Yesu Kristo. Kuyasikia na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja na upepo ukavuma, ukaipiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mwamba. Naye kila ayasikiaye haya maneno yangu wala hayatendi. Wale ambao wanasikia wanaamini wamefanyika wenye haki na watakatifu, wanaamini wako kwa neema, lakini wala asiyeyatenda, lakini hatendi, anafanya opposite way. Ni kama mtu mjinga aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja na upepo ukavuma, ukaipiga hiyo nyumba, nayo ikaanguka kwa kishindo kikubwa. Yesu alipomaliza kusema maneno haya, mkutano wa watu wakashangaa sana na mafundisho yake. Yesu ameweka wazi, si kusema tu Bwana Bwana. Yesu anasema wale wanaoyasikia maneno yake na kuyatenda. Imani huja kwa kusikia na kusikia. Tunaposikia neno, tunapopitia toba ya kibibilia, tunapopitia huzuni ya kiungu ambayo inatugeuza kutoka kwa toba ambayo inaleta matunda, tunapoamini kazi ya Yesu Kristo ile ametufanyia msalabani, akatupatia haki na utakatifu pasipo tendo letu lolote. Mungu anatupatia haki na utakatifu, na Mungu anataka tutembee katika zile kazi njema za Yesu Kristo. Maana ukipewa haki ya Mungu kuna uwezekano mkubwa sana, 100% utembee katika hiyo haki ya Mungu. Ukishapewa utakatifu wa Mungu, kuna uwezekano mkubwa sana utembee katika huo utakatifu wa Mungu. Lakini kama una haki ya Mungu, hawezi kutembea katika haki ya Mungu. Wewe ni mti mbaya, mimi ni mti mbaya. Neema haitakufinika. Neema haifiniki matendo ya dhambi. Hapo ndo shetani amekuwa akihubiri neema nyingine. Hapo ndo amekuwa akihubiri neema nyingine. Neema ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Lakini hata tukiteleza kwa dhambi, bado neema inatosha. Neema haitoshi, neema haikufiniki, haifiniki matendo yangu, haifiniki matendo yako ya uovu na dhambi. Hawa watu waovu, Yesu Kristo anawafukuza kwa sababu walisikia lakini hawakutenda. Walikiri wako kwa neema lakini matendo yao hayakuambatana na ile neema ya wokovu wao. Yesu akawatenga. Acha tuangalie haya maovu ambayo Mungu anayoongelea, Marko 7. Hawa watu walifukuzwa kwa sababu Yesu Kristo anawafukuza kwa sababu anawaambia enyi mtendao maovu. Haya ndiyo maovu ambayo yanatosha kufukuzwa kwako, yanatosha kufukuzwa kwangu. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu, mtu ni wewe, mtu ni mimi, hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, Wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Maovu haya: uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Nikiwa niko kwa haya na nakiri nimeokolewa kwa neema, Mungu anataka moyo wako ufunguliwe. Hauko kwa neema. Yesu Kristo atakwambia ondoka hapa, we mtenda maovu. Mimi nikiwa niko kwa haya na nakiri mimi niko chini ya neema, siko chini ya neema. Yesu Kristo atanifukuza, ondoka hapa, mtenda maovu. Neema istiri. Neema haistiri matendo yako ya uovu ya kuendelea. Yangu pia vile vile. Neema haifanyi kazi hiyo. Usiwe kipofu katika kweli hii. Nisiwe kipofu katika kweli hii. Nisiwe kipofu. Tunaweza angalia kuna makanisa ambayo tayari yalidanganywa. Kuna makanisa ambayo tayari yalidanganywa. Kuna watu walihubiri neema hii na makanisa yakadanganywa. Tuangalie kitabu cha Yuda. Yuda ni Jude 1:4. Kuna watu tayari walikuja wakahubiri neema. Watu wakahubiri neema kama leseni ya watu kutenda maovu. Napomwambia mtu umeokolewa kwa neema, na hata ukitenda lolote lile bado neema itakufinika. Hata ukianguka kwa usherati, neema itakufinika. Huyu mtu nampeleka Jehanam. Huyu mtu nampatia leseni ya kutenda dhambi. Ni kama dereva anaposomea udereva, anapofuzu, anapoenda mtihani na kufuzu, huwa anapewa leseni. Hii leseni amepewa ni kwamba sasa yuko huru kuendesha gari. Je, mimi ni mhubiri ambaye nawapatia watu leseni ya kutenda maovu ili waingie Jehanam? Je, wewe ni mhubiri ambao unapatia watu leseni kwa neno neema ili waweze kutenda dhambi waingie Jehanam? Mungu anataka ufunguliwe. Mungu anataka nifunguliwe kwa kweli hii. Kuna watu walikuwa wanafanya hivyo kwa kitabu cha Yuda. Hata Yesu Kristo alipokuwa, Yesu Kristo alipotoka, zile siku za mitume, kuna watu walihubiri neema nyingine. Neema yenye mabano haihubiriwi leo. Neema ya Mungu yenye mabano haihubiriwi leo. Ilihubiriwa na ikapoteza watu. Ilipoteza kanisa la Wakorintho, tutaangalia. Ilipoteza kanisa la Wagalatia, tumeangalia. Paulo ikabidi arudi awashawishi tena, awaambie washerati hawana urithi. Kwa Wakorintho pia alirudi akawaambia msidanganyike, mtu asiwadanganye, maana tayari walikuwa washadanganywa. Kuna watu tayari waliingia na hii chachu, hii neema ambayo inahubiriwa, mradi umemwamini Yesu Kristo, basi wewe ni mtakatifu, mradi umekiri wewe ni mtakatifu. Hukuokolewa kwa matendo yako, hata ukiendelea kuishi venye unaishi, mradi umekiri utaingia mbinguni. Hapana, la hasha, iwi hivyo. Tuangalie kitabu cha Yuda. Yuda 1:4. Kwa kuwa kuna watu waliojipenyeza kwa siri katikati yenu, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, waovu. Hili neno bado linarudiwa. Watu gani? Waovu, wapotoshao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, wakimkana yeye aliye Bwana wetu wa pekee, Bwana Yesu Kristo. Kwa kuwa kuna watu waliojipenyeza kwa siri katikati yenu, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, waovu wapotoshao neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, wakimkana yeye aliye Bwana wetu wa pekee, Bwana Yesu Kristo. Kuna watu tayari waliingia katika makanisa, wakati wa mitume, wakaanza kuwapotosha, wakaanza kupotosha neema ya Mungu, wakifanya kama leseni ya kutenda dhambi, ufisadi, wakaeka chachu.
Mradi umekiri, mradi umekiri, mradi umeamini, wewe umetosha kuokolewa. Hata ukiishi vipi katika maisha yako, basi utaokolewa. Hii ni ile chachu ambayo iliingia katika makanisa ya Wakorintho. Hii ni chachu ambayo iliingia katika kanisa la Efeso. Hii ni chachu ambayo iliingia katika makanisa yale ya mitume walikuwa wanahubiria kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Waliyaona. Waliyaona. Ukiangalia pia, tutaangalia jinsi walivyoingia. Ni watu ambao wanahubiri neema, lakini neema gushi, neema ambayo inaweka nafasi, neema ambayo ni leseni, ni neema ambayo ameifanya leseni ya kuficha matendo ya dhambi, neema ambayo inaficha ulevi. Mtu anakuwa wakati wa Christmas, mtu yuko anaingia katika ulevi, analewa. Wale ambao wanaamini Christmas, siku ya kuzaliwa kwa Yesu, wanaamini, anaingia anaenda kulewa, alafu Jumapili tena yuko kanisani. Tarehe 1 mtu anakesha kwa ulevi, alafu yeye ndio yuko kwa kwaya na tunaimba tuko chini ya neema na neema ya Yesu Kristo inatosha. Mtu akikwambia hapa sivyo, mtu akikukaripia, akwambia hapa sivyo, unasema hapana, ile neema ya Yesu Kristo inatosha. Mimi nilikiri, mimi niliamini, wachana na mimi, usinihukumu. Neema haifiniki tendo la dhambi, haifiniki tendo la uovu. Utaingia jehanamu nani? Mimi kama niko kwa hapa pia nitaingia jehanamu. Nafanya neema kwa ufisadi, naitumia neema kama leseni ya kufinika uovu wangu. Mtu anapopewa kitambulisho huwa yeye yuko huru kwamba yeye ni Mkenya sasa, ama ni Mtanzania sasa, ama ni Mkongo sasa, ama ni Mburundi sasa. Ako huru sasa. Akiwa na ile kitambulisho anaweza kutembea mahali popote nchini ya Kenya, maana yeye ni Mkenya. Ni hivyo hivyo unapohubiri neema hii ya mabano, neema ambayo haina hofu ya Mungu, neema ambayo haifundishi watu kukaa katika haki na utakatifu, basi ni sawa na kuwapatia watu kitambulisho cha kwenda kutenda uovu, na waondoa hofu na wafanyao watu kwa wana wa jehanamu mara mbili zaidi ya mimi mwenyewe, zaidi ya wewe mwenyewe. Neema ya kweli kabisa ni neema inaokoa mtu, alafu hii neema inafundisha mtu kukataa uovu na kukataa tamaa za kidunia na kuishi katika maisha ya utauwa ya haki mpaka Kristo atakapokuja. Hakuna neema nyingine yoyote ambayo haifanani na hii neema inapaswa itwe neema. Hii si neema, hii ni kuwapatia watu leseni. Hii ni kuuza leseni na kuwapeleka watu jehanamu. Na Mungu atakuhukumu, Mungu atanihukumu pia. Hakuna neema inafinika tendo la ulevi. Mimi ni msherati na nakiri usherati wangu. Naambua wewe ni muovu kuendelea. Wewe ni muovu. Wewe usio na wasiwasi, mradi umekiri, Mungu atakuadhibu, Mungu atachoma uovu wako. Hautakuwa na zawadi mbinguni. Si hivyo, sitaurithi ufalme. Hautakuwa na chochote mbinguni, lakini utaingia. Neema ifundishi hivyo nani? Neema iendi hivyo. Mungu anataka tusiwe kipofu, tusiwe vipofu. Mungu hataki niwe kipofu, Mungu hataki uwe kipofu. Mungu anataka ufungue macho yako kupitia neno lake. Kuna watu walifanya hivi, tabia zao zinaonekana, zinaletwa wazi. Kiangalia kitabu cha Yakobo, ni Yakobo, samahani, Tito, Titus, Tito, kitabu cha Tito, Tito 1:16. Tito 1:16. Nakiri neema, lakini matendo yangu hayaleti ile sura, hayaleti matunda ya neema. Mimi nimeokolewa kwa neema, ni mwenye haki mtakatifu, lakini matendo yangu yanakataa, yanapinga ile neema. Matendo yangu hayaleti matunda ya neema. Tito 1:16. Wanadai kumjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Wanadai kumjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Hao watu ni chukizo, wasiotii, wasiofaa kwa jambo lolote jema. Wanakiri kumjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana.
Ndio hawa. Mimi niko chini ya neema, lakini matendo yangu niko kwa ulevi, niko kwa usherati, niko kwa uzinzi, nipo kwa uchawi, nipo kwa uadui. Hii ni kumkana Yesu Kristo. Matendo yako yako vipi? Matendo yako yangu yako vipi? Je, matendo yangu yanafanana na neema iliyonipatia haki na utakatifu? Kama matendo yako hayafanani na neema, basi uko nje ya neema. Maana mti utaujua kwa matunda yake. Kama nimepokea haki na utakatifu kwa njia ya neema, basi hiyo inafaa iletwe wazi kwa matunda. Lakini kama matunda yangu ni mabaya, basi mimi ni mti mbaya. Nisijifunike na neema. Nisitumie neema kama mwavuli. Nisitumie neema kama mwavuli. Mungu anataka asili yangu iletwe wazi na nikubaliane na neno la Mungu. Hapo ndipo nitakuwa huru. Mungu aliniambia akakwambia Yesu Kristo, ukijua ile kweli, ile kweli itakuweka wewe huru. Nikijua kweli, hiyo kweli itaniweka mimi huru. Kweli ndio inaweka watu huru. Mbona sijawekwa huru katika uzinzi? Mbona sijawekwa huru katika ulevi? Mbona sijawekwa huru katika usherati? Sijawekwa huru kwa sababu mimi sijajua kweli na mimi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi inanitawala. Kwa nini dhambi inanitawala? Dhambi inanitawala kwa sababu mimi ni mtumwa wa dhambi na sijui mimi ni mtumwa wa dhambi, najifunika na neema. Neema haifiniki matendo ya dhambi. Neema inamhesabia haki mwenye dhambi, inamhesabia utakatifu mwenye dhambi pasipo tendo lake lolote. Alafu neema inamfundisha huyu mwenye dhambi kuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Chochote kikipungukiwa kwa hiyo si neema. Chochote kikipungukiwa kwa hiyo si neema. Hii ndio kazi ya neema. Nitaisoma lakini baadaye tutaiangalia vizuri. Hii ndio kazi ya neema. Kwa maana Tito 2 mstari wa 11 na 12. Hii ndio kazi ya neema. Kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Kwa maana neema ya Mungu, hii ndio kazi ya neema. Kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa. Neema kazi yake ni inaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Neema ikishamuokoa mlevi, mzinzi, msherati, mtu ambaye hajatengwa na mbegu ya Adam tangu asili, ile mbegu ya asili hajatengwa, neema kazi yake ni inamuokoa, inawaokoa wanadamu wote. Kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Hii ndio kazi ya neema ya kwanza, inawaokoa. Ya pili, mstari wa 12, Tito 2:11 na 12, nayo yawafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hiyo neema ya Mungu iliyotuokoa inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Nikiwa nimeokolewa kwa neema, neema itanifundisha kukataa tamaa za kidunia. Tamaa za kidunia ni gani? Uzinzi ni tamaa ya kidunia, usherati, chuki, ufisadi, ulafi wa mali. Neema itanifundisha kukataa. Nayo yawafundisha. Neema inatufundisha. Neema ni mwalimu. Neema inaokoa, neema inaokoa, neema inafundisha. Kama nakiri nimeokolewa kwa neema, napaswa nifundishwe na hiyo neema. Matunda ya neema iliyoniokoa yanafaa yaonekane, yanifundishe. Nayo yawafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kuishi maisha ya kiasi. Neema inatufundisha kuishi maisha ya kiasi, ya haki. Neema inafundisha mwanadamu kuishi maisha ya haki na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema inatufundisha kuishi maisha ya haki, maisha ya kiasi, maisha ya utauwa katika ulimwengu huu. Neema ni mwalimu. Neema inaokoa. Neema inaokoa, Tito 2:11, na neema inafundisha. Inafundisha, Tito 2:12. Hii ndio neema ya kisawa. Lakini kuna watu waliingia katika makanisa, Yuda 1 mstari wa 4, wakahubiri neema, wakapatiana neema kama leseni. Umeona kazi ya neema? Hawa watu walihubiri neema kama leseni. Hata ukiwa kwa usherati, neema inatosha. Hata ukiwa kwa uzinzi, neema inatosha. Hata ukiwa kwa ulevi, neema inatosha.
Hukuokolewa kwa matendo, mbona Mungu hahukumu matendo yako? Haikuwa hivi. Haikuwa hivi. Umeona neema tumeiona? Haikuwa hivi, lakini hao watu walifanya neema kwa ufisadi, walifanya neema kwa kitambulisho. Je, mimi napeana neema kama kitambulisho kwa watu ya kuingia jehanamu? Mimi nitajikuta na mimi namsaidia shetani kujaza jehanamu, kuhubiri neema, kuwapatia watu leseni ya kuishi maisha ya uovu. Nahubiria neema, lakini siwaambii kwamba washerati hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukiwa mzinzi katika kanisa utaingia jehanamu. Hiyo ndio inafaa ihubiriwe hivyo, lakini si neema, matendo ya neema, si matendo ya dhambi alafu nafinika na neema. Hawa watu nawapotosha. Kama wewe ni mwalimu, Mungu anataka ufunguke macho. Kama wewe ni mwinjilisti, Mungu anataka ufunguke macho. Na kama maisha yako yamekuwa hivi, ni wazi kabisa kama umezidi kuishi katika hizi dhambi, ni wazi kabisa hujawahi kuokoka, hujawahi kupokea neema ya kibibilia. Kuko na mafunzo mingi zaidi katika hiyo video zingine. Unaweza kuangalia ni njia gani mtu anaweza kupata wokovu. Kuko na mafunzo mingi sana katika hizo video zingine. Mungu anaweza kukuongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaweza kukuongoza basi ukatambua wokovu wa kweli, alafu ukapata wokovu wa kweli kupitia neema na ukaishi maisha ya utakatifu. Hii si neema. Hawa watu walidanganya makanisa, watu wa Yuda. Haya makanisa ambao pia yalidanganywa, yaliguswa na chachu hii la Wakorintho. Wakorintho wa kwanza nimeandika 1, Wakorintho wa kwanza. Hii ni First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9. Kuna watu walidanganywa. 10, tunaweza endelea pia 11. Hawa watu ambao walifanya neema kwa ufisadi ama neema kama kitambulisho cha watu kutenda dhambi, watu waliondolewa hofu katika kanisa la Wakorintho. Ilibidi Paulo awaandikie tena barua. Kuna mmoja alienda pia akalala na mke wa babake. Nini ilikuwa inafanyika? Nini ilikuwa inafanyika katika hili kanisa? Hawa watu waliondolewa hofu. Si umeamini, umekiri, ishi. Ishi kwa kukiri kwako, ishi kwa kuamini kwako. Hofu iliondolewa, mtu akaenda akalala na mke wa babake katika kanisa la Wakorintho. Kabla tufikie hapa, tunaweza angalia Wakorintho wa kwanza. Tutaangalia 1:1 ni kanisa la Wakorintho. Tutaangalia 5:1. Faith, imani. Hawa watu walikuwa na imani, walikuwa na faith, walikuwa na imani. Wakorintho wa kwanza 1, angalia mstari wa 2. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, kwa wale waliotakaswa katika Kristo Yesu na walioitwa kuwa watakatifu. Walioitwa kuwa watakatifu. Hawa watu walikuwa na imani, walikuwa na faith. Walikuwa na faith, walikuwa na imani. Hawa watu ni watakatifu na waliotakaswa, pamoja na wale wote ambao kila mahali wanaliita jina la Kristo Yesu Bwana wetu, aliye Bwana wao na wetu pia. Hawa watu ni watakatifu, wako na imani, wako na imani, wako na faith, wako nayo. Lakini kwa sababu kuna watu tayari walikuwa wameingia miongoni mwao, wakahubiri vile neema wakaifanya ufisadi, vile tumeona kwa kitabu cha Yuda 1 mstari wa 4, watu ambao walikuja wakahubiri neema ya ufisadi. Kuna dhambi kubwa sana ambayo ilitendwa kwa kanisa hilo hilo baada ya kuambiwa nyinyi mko huru, watu fulani wakaingia wakahubiri nyinyi mko huru, hakuna hofu chochote, hata ukifanya mradi umeamini na umekiri utaingia. Hii dhambi ilipatikana. Yamkini habari imeenea ya kuwa miongoni mwenu kuna uzinzi ambao haujatokea hata miongoni mwa watu wasiomjua Mungu. Kwa nini uzinzi ulitokea? Uzinzi mkubwa sana ambao hata wale watu wa mataifa ambao hawamjui Mungu, watu ambao hawajaokoka, hawajafanya tendo kama hili. Hivi ndio Roho wa Mungu anaongea ndani ya Paulo kwamba mtu anaishi na mke wa baba yake. Mtu anaishi, Biblia zingine inasema mtu aliyefanya tendo la ngono na mke wa baba yake. Ni hivi hivi tu inaeleza hapa. Acha tuwe makini. Yamkini habari imeenea ya kuwa miongoni mwenu kuna uzinzi. Anaongea kuhusiana na uzinzi. Uzinzi ni tendo la ngono pasipo ndoa. Mimi sijaoa lakini nashiriki tendo la ndoa. Hiyo ni uzinzi. Mimi ni mzinzi ama wewe ni mzinzi. Kama kuna mwingine yoyote ambaye hajaoa lakini anashiriki tendo la ndoa, Mungu asemi hiyo ni boyfriend na girlfriend. Mungu anasema huo ni uzinzi ambao haujatokea hata miongoni mwa watu wasiomjua Mungu. Uzinzi ulitoka vipi? Ni mtu alimchukua mke wa babake. Kwamba mtu anaishi na mke wa baba yake. Kuishi inamaanisha amemchukua mke wa baba yake alafu anaishi naye. Si eti ameanguka tu naye kwa uzinzi, amemchukua kabisa, anaishi naye kama mke wake. Mke wa babako, mke wa babangu, waweza kulitenda hilo. Nini ilisababisha hii? Yuda 4:1, walihubiriwa neema yenye ufisadi. Mradi umemkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, mradi umemwamini Yesu Kristo kwa moyo wako wote, uko chini ya neema, na chochote utakachokitenda neema inatosha. Hakuwa na hofu. Hii si neema, ni neema ambayo imewekwa mabano, ni neema ambayo imewekwa alama ya mshangao. Alama ya mshangao. Neema gani hii? Neema ya kupotosha watu. Huyu mtu aliyehubiri hii aliwapatia hao watu wa kanisa la wa Korintho, alimpatia huyu kijana, alimuondolea hofu. Huyu kijana alikuwa bado anajivuna, bado anajivuna, yeye ni mtakatifu, yeye ni mwenye haki, anajivuna neema inatosha, anajivuna nilikiri siku moja, niliamini, nimeamini siku moja. Si hivi wapendwa, si hivi. Neema itufundishi hivi. Hii inakataa matendo, inakataa matendo ya neema. Basi kama mimi nitahubiri neema hivi, hata shetani anatosha kuingia mbinguni. Maana shetani anakiri, mimi nakiri. Shetani anaamini, mimi naamini. Shetani anatetemeka, mimi sitetemeki. Maana mimi niko kwa uzinzi. Na kama mimi naweza ingia mbinguni na nimechukua mke wa baba yangu na nimeishi naye, basi shetani pia anaweza ingia mbinguni. Hii si neema ambayo inapaswa ifundishwe. Mungu anataka macho yangu yafunguke. Mungu anataka macho yako yafunguke kwa upendo ulio ndani ya Yesu Kristo. Huyu mtu anaenda kuishi na mke wa baba yake, mke wa baba yake anaishi naye. Neema ikihubiriwa visivyo, watu watapewa leseni ya kutenda dhambi. Mtu atalala na mnyama, itakuwa rahisi sana. Watu watatenda dhambi kama kutafuna popcorns. Watu wataendelea tu kuishi maisha ya dhambi, na imekuwa hivi. Idadi ya ukimwi itakuwa ndani ya kanisa, itakuwa ni kanisa la watakatifu lakini limejaa ukimwi. Itakuwa ni kanisa la wenye haki lakini limejaa uzinzi, limejaa magonjwa kama kisonono. Kwa nini? Hakuna hofu ya dhambi. Tumeokolewa sisi, ni watakatifu sisi. Si hivyo. Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo, inafaa liwe takatifu na lenye haki. Neema ikipungukiwa kipimo hicho si neema. Na wewe na mimi ni sawa na kukatwa na kuwekwa jehanamu. Nanyi mwajivuna. Je, haiwapasi kuhuzunika na kumtenga na ushirika wenu mtu huyo aliyefanya mambo hayo? Nini ilitokea? Kuna injili ilihubiriwa ambayo sio. Kuna neema nyingine ilihubiriwa. 6. Sasa tutasoma 6 Wakorintho 6.
Mstari wa 9 mpaka 11. Je, hamjui kwamba wasio haki ni lile lile kanisa hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Walikuwa tayari wamedanganyika. Anawaambia msidanganyike. Ananiambia nisidanganyike. Usidanganyike mpendwa, nisidanganyike pia. Waasherati wala waabudu sanamu wala wazinzi. Kumbuka ule kijana alifanya uzinzi, alimchukua mke wa baba yake. Wala wazinzi wala wahaniti wala walawiti wala wezi wala wenye tamaa mbaya wala walevi wala wanaodhihaki wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Anawaambia msidanganyike, msidanganyike waasherati wala waabudu sanamu. Anawaambia msidanganyike. Kwa nini? Walikuwa washadanganywa tayari. Ndio maana huyu kijana alikuwa hata hana hofu, anachukua mke wa babake analala naye. Mali baba anapita, huyu mtoto anachukua na anapitia hapo hapo kwa siku nyingi. Alafu anasema mimi niko chini ya neema ya Yesu Kristo. Mungu anasema huu mti utakatwa na utupwe jehanamu, hauna urithi. Baadhi yenu mlikuwa kama hao. Anawakumbusha asili yao, tulikuwa hivi. Nikikwambia zamani nilikuwa mwizi, lakini sasa mimi si mwizi, inamaanisha hapo kuna watu wawili tofauti. Kuna yule aliyekuwa mwizi na kuna yule sasa si mwizi. Yule mtu wa kale hayuko tena, kuna huyu mtu mpya ndo anaishi. Kwa neema ni hivyo hivyo. Kabla tujapokea neema tulikuwa watu hawa. Kabla tujapokea haki ya Mungu tulikuwa watu hawa. Kabla tujapokea utakatifu wa Mungu tulikuwa watu hawa. Lakini sasa tushapokea haki ya Mungu, sisi si hao tena. Baadhi yenu mlikuwa kama hao, lakini mlioshwa. Watu wengi wanasema mimi nilioshwa. Nisichukue hili kama andiko la kushika katika akili na mawazo. Mulioshwa. Ah, nilioshwa. So hata nikishika uasherati naamini nilioshwa. Hata nikitenda uasherati leo nasema nilioshwa, sivyo? Akisema mulioshwa anamaanisha kwangu na kwako, nilikuwa uasherati, uasherati wangu ukaoshwa. Sasa leo siko katika uasherati kwa sababu ulioshwa. Sitendi tendo hilo, nimepewa nguvu kwa hilo, limeoshwa, limeondolewa. Kitu ambacho kimeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo hakipaswi kuwa. Kama nilioshwa, haipaswi kuwa hiyo. Anamaanisha hivyo. Anamaanisha hivyo. Baadhi yenu mlikuwa kama hao. Anamaanisha kwanza mlikuwa hivyo. Nilikuwa msherati ndiyo. Lakini chini yake anasema lakini mlioshwa. Anamaanisha nilikuwa hivyo lakini nimeoshwa. Inamaanisha mimi sasa siko katika usherati, sipaswi kutenda tendo la usherati. Sipaswi kuwa katika tendo la uzinzi. Nimeoshwa. Ni nini ilioshwa? Uzinzi wangu ulioshwa. Ni nini ilioshwa? Usherati wangu ulioshwa. Ni nini ilioshwa? Uizi wangu ulioshwa. Ni nini ulioshwa? Uizi, ulevi wangu ulioshwa. Sasa mimi si mlevi tena. Kwa nini? Nilioshwa. Na ushahidi ya kwamba nilioshwa, matendo yangu. Ushahidi ya kwamba sijaoshwa, matendo yangu. Matendo yako yako vipi? Yangu yako vipi? Je, kama nimeoshwa bado naendelea kwa tendo hayo? Ama nachukua neema kama mwavuli? Nisitumie neema kama mwavuli ya kufunika matendo ya dhambi. Utapoteza, nitapoteza. Mlitakaswa. Nini ilitakaswa? Mbegu yangu ya Adam ilitakaswa, haiko tena. Kama vile mbegu ya Adam nakiri haiko tena, haipo tena. Nimetengwa na mbegu ya Adam, nimepata tohara. Mtu wa kale amevuliwa, mbegu ya kale imevuliwa, siko tena katika utu wa kale. Nimetakaswa. Haya matendo pia yametakaswa. Tunapoweka mtu wa kale anapowekwa kando, anawekwa kando na matendo yake. Haekwi mtu wa kando, mtu wa kando haekwi kando alafu matendo yabakie. Mtu wa kando akivuliwa, anavuliwa pia na matendo yake. Ningependa niliangalie hili kwa wepesi. Wakolosai 3 mstari wa 9 Na 10. Nitasoma 10 ni sawa. Nanyi mmevaa utu upya. Utu, samani, nanyi mmevaa utu mpya unaofanywa upya katika ufahamu sawasawa na mfano wa muumba wake. Utu upya tumepewa. Acha nisome 9, samahani. Wacha nisome 9 alafu nisome 10. Wakolosai tunaangalia nini? Mtu wa kale akivuliwa, anavuliwa na matendo yake. Mimi ni mzinzi, msherati, muovu, wewe pia ni hivyo hivyo, mwizi, muongo. Ukivuliwa utu wako wa kale, unavuliwa asili yako yote ya Adamu na unavuliwa pia matendo yako ya kale yote. Usherati wako unavuliwa, mbegu ya Adamu ikivuliwa, uzinzi wako unavuliwa. Unaoshwa, unatakaswa, unahesabiwa haki kwa njia ya Kristo Yesu. Kila kitu unavuliwa. Unavuliwa matendo, utu, asili yako ya Adam. Asili ya Adam inavuliwa, nini nyingine inavuliwa? Matendo ya utu wako na wangu, wako wa kale. Nisiseme nimevuliwa asili ya Adam, sina mbegu ya Adam, mimi ni mtakatifu mwenye haki, lakini matendo ya utu wa kale bado yako. Hiyo sivyo, hapana. Ninapovuliwa utu, asili ya Adam, utu wa kale, mbegu ya Adam, pia napaswa matendo yangu yavuliwe pia, matendo yafaa yavuliwe pia. Ndio hapa Roho wa Mungu anatuhimiza mimi na wewe. Wakolosai 3 mstari wa 9 na 10. Msiambiane uongo kwa maana mmevua kabisa utu wenu wa kale. Tumevua utu wa kale pamoja na matendo yake. Tumevua utu wa kale, asili ya Adam tumeivua, mbegu ya Adam imeivuliwa, pia na nini nyingine imevuliwa? Pamoja na matendo yake. Je, matendo yamevuliwa? Wokovu wa kweli inavua asili yako na inavua pia matendo yako. Inavua matendo yangu pia. Alafu nanyi mumevaa utu upya. Tumevaa utu upya. Utu wa Adam tumevuliwa na matendo yake, na sasa tumevaa utu upya ambao ni utu wa Yesu Kristo, utu wa kiungu, utu wa Mungu. Nanyi mmevaa utu upya unaofanywa upya katika ufahamu sawasawa na mfano wa muumba wake. Mungu ni mtakatifu nje na ni mtakatifu ndani. Sisi ni wenye dhambi ndani na waovu nje. Tukavuliwa mbegu ya Adam na tukavuliwa matendo yetu yote maovu. Tukavalishwa sasa utu wa Mungu ndani yetu na tukapewa pia matendo ya Mungu nje yetu. Mtu aliyeokoka kweli anafaa onekane hivyo. Mtu ambaye yuko kwa neema ya kweli anafaa onekane hivyo. Utu wa kale umewekwa kando na matendo yake. Kama nasema nimeamini Yesu Kristo, nimetolewa kwa Adam na mimi niko kwa Yesu Kristo, isiwe kwa mawazo yako, isiwe kitu kama theology, iwe katika imani. Je, nimetolewa kwa Yesu kweli? Kabla niwe kwa Yesu nilikuwa mlevi? Ndiyo. Na sasa nakiri niko kwa Yesu. Mbona hili tendo halijavuliwa? Kuna shida na Injili. Huenda na ni kweli kabisa umepokea Injili ambayo ni neema gushi, ambayo haikupatii huru ya dhambi zako. Ukijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Mpaka nijue neno la kweli. Na nisipopata neema ya kweli, then sitajua kweli na sitakuwa huru katika dhambi zangu na hata dhambi zako. Kanisa lingine ambalo liliathirika sana pia na mafundisho hayo ya uongo ni kanisa la Waefeso. Waefeso ni watakatifu. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu. Hili ni kanisa la watakatifu. Kwa watakatifu walioko Efeso. Hawa ni watakatifu. Angalia, wanaonywa Waefeso 5 mstari wa 3. Hao ni watakatifu. Walihubiriwa neema ambao si neema ya kweli.
Walihubiriwa neema ambayo si ya kweli, haitokani na neno la Mungu. Waliekewa chacho mahali, ikabidi tena Roho wa Mungu ndani ya Paulo awaandikie waraka. Hawa ni watakatifu, awaandikie na waonye sana kuhusiana na washerati, wazinzi, waovu, matendo ya uovu, hamuna urithi kwa Mungu na Yesu Kristo. Waefeso 5 mstari wa 3, lakini uasherati usitajwe miongoni mwenu. Lakini uasherati usitajwe miongoni mwenu. Anawaambia usitajwe. Unaweza kukumbuka katika sheria, unaweza kumbuka katika sheria, katika sheria na katika neema. Sheria ilisema, ukiangalia usherati, sheria ilisema usifanye, usizini, usizini, usifanye. Sheria inasema usifanye, lakini ukiangalia neema, usherati, maana kanisa la Wakorintho liko chini ya neema, inakuwa kali zaidi. Wanaambiwa usitajwe, usitajwe, usitajwe. Sana sana tumekuwa tukielewa neema kama njia rahisi sana, yani ni njia ambayo haihukumu sana, ni kipimo ambacho si kigumu sana, si kigumu ndio kama uko na Yesu Kristo. Lakini mawazo hili kwamba ile sheria ilikuwa ngumu sana ama ilikuwa na matarajio makubwa sana, makuu sana, neema iko na matarajio makuu zaidi hata ya sheria. Katika sheria tuliambiwa usherati usifanye, tusifanye. Tuliambiwa usifanye, usizini, usifanye. Lakini katika neema tunaambiwa usitajwe. Mungu anataka nigeuze akili zangu. Mungu anataka ugeuze akili zako. Hapa tuliambiwa usherati usifanye. Hapa tunaambiwa usherati usitajwe. Anaendelea naambia, lakini uasherati usitajwe miongoni mwenu, wala uchafu wowote, wala uchafu wa aina yoyote, wala tamaa, kwa sababu mambo haya hayastahili miongoni mwa watakatifu. Haya yastahili miongoni mwa watakatifu. Wala pasiwepo mazungumzo machafu ya aibu au maneno ya upuzi au mzaa, mambo hayafai. Badala yake mshukuruni Mungu kwa habari ya mambo haya, mjue hakika. Kwa habari ya usherati, kwa habari ya uzinzi, kwa habari ya hayo mambo mengine ya aibu, kwa habari ya mambo haya mjue hakika kwamba msherati wala mtu muovu wala mwenye tamaa mbaya, mtu kama huyo ni mwabudu sanamu, kamwe hata urithi ufalme wa Kristo na wa Mungu. Mtu yeyote na asiwadanganye. Walikuwa wamedanganywa pia. Mtu yeyote na asiwadanganye kwa maneno matupu, kwa kuwa hasira ya Mungu huwaka kwa sababu ya mambo kama haya juu ya wale wasiomtii. Nikiwa kwa mambo kama haya, siko chini ya neema, siko chini ya neema, niko chini ya hasira ama ghadhabu ya Mungu. Niko chini ya hasira na ghadhabu ya Mungu. Mungu anataka nigeuke. Mungu anataka ugeuze moyo wako na utengwe na hii neema gushi. Hii itakupeleka Jehanamu. Hili ni kanisa la watakatifu, tayari lilikuwa limedanganywa, lilikuwa limeguswa na hiyo chachu.
Lilikuwa limeguswa na hiyo chachu kwamba unaweza kuwa msherati na ukaurithi. Mungu akawa anasumbuka na jambo hili, akaliweka ndani ya Mtume Paulo, akaenda akawaonya kabisa, kamwe hautaurithi ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu yeyote na asiwadanganye, mtu yeyote asiwadanganye, mwalimu asikudanganye, mchungaji asikudanganye, mwinjilisti asikudanganye, nabii asikudanganye, mtu yeyote asikudanganye na asiwadanganye kwa maneno matupu. Usidanganywe na maneno matupu, kwa kuwa hasira ya Mungu huwaka kwa sababu ya mambo kama haya juu ya wale wasiotii. Ukiwa kwa mwenendo huu, Mungu atakuhesabu kama yule ambaye hatii. Mungu atakuhukumu, hasira yake itakuwa juu yako. Hasira yake itakuwa juu yako. Hasira yake itakuwa juu yako. Warumi itakuwa pia juu yangu nikitembea katika mkondo huu. Angalia pia Warumi. Warumi pia Mungu aliwaonya. Aliwaonya. Akiwaonya Warumi ananionya mimi na wewe pia. Kwa maana Mungu, Warumi 2, Warumi 2, Warumi 2 mstari wa 6. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Wale ambao kwa kuvumilia katika kutenda mema hutafuta utukufu, heshima na maisha yasiyoharibika, Mungu atawapa uzima wa milele. Ni akina nani wana uzima wa milele? Wale ambao kwa kuvumilia katika kutenda mema hutafuta utukufu, heshima na maisha yasiyoharibika, Mungu atawapa uzima wa milele. Lakini kwa wale watafutao mambo yao wenyewe na wale wanaokataa kweli na kuzifuata njia mbaya, hao ambao wanafuata njia mbaya, kutakuwa na ghadhabu na hasira ya Mungu. Kutakuwa na tabu na dhiki. Hii tabu na dhiki ni ile ya Jehanamu kwa kila mmoja atendaye maovu. Kutakuwa na tabu na dhiki kwa kila mmoja atendaye maovu, Myahudi kwanza na mtu wa mataifa pia. Mungu ameweka wazi. Mungu ameweka wazi. Acha tuangalie. Je, neema inaturuhusu tuendelee kutenda dhambi? Je, neema inaturuhusu tuendelee kutenda dhambi? Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8, samahani, Warumi 6, Warumi 6, Warumi 6 mstari wa kwanza na pili. Warumi 6 1 na 2. Tuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? Tuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? La hasha. La hasha. Sisi tuliofia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi? Neno ni tuendelee. Je, tuendelee kutenda dhambi? Vile wengi wanahubiri, ukiwa chini ya neema, hata ukianguka kwa dhambi lolote ni sawa. Hii ni sawa na kuambia watu endeleeni kutenda dhambi. Hii si neema. Hii niyo neema gushi, inapeleka watu jehanamu, inapatia watu vitambulisho wa kuwa huru kutenda dhambi. Si hivi. Inapea watu vitambulisho ya kuwa wana wa Ibilisi.
Tuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? Neema inasema la hasha. Sisi tuliyefiwa dhambi tutaishaje tena kwa dhambi? Neema inasema la, samahani, la hasha, hasha, la hasha, tusiendelee. Kwa njia nyingine inasema hapana, hapana. Neema inasema hapana, tusiendelee kutenda dhambi, tusiendelee kutenda dhambi. Tunaweza angalia pia kitabu cha Yohana. Hii tumesoma ni Warumi 6:1-2. Neema inakataa, inasema hapana, la hasha. Pia tukiangalia Yohana, kitabu cha Yohana, Yohana 8 mstari wa 11, kuna mwanamke ambaye alifumaniwa katika tendo la usherati, na ikawa huyu mwanamke anapaswa auawe. Huyu mwanamke tayari alikuwa chini ya hukumu, anapaswa auawe. Lakini huyu mwanamke alipopelekwa kwa Yesu Kristo, huyu mwanamke aliweza kupata neema kwa Yesu Kristo. Yesu ndo anafundisha neema. Yesu ndo anaelewa neema vizuri zaidi ya mwalimu yoyote. Yesu alipatia huyu mwanamke neema na akamwambia vile vile kama anavyoongea ndani ya Mtume Paulo, akamwambia nenda na usitende dhambi tena. Huyu mwanamke alipopokea neema aliambiwa aende na asitende dhambi tena. Je, huyu mwanamke kama angeweza kumweleza Yesu Kristo, amwambie Yesu Kristo, Bwana wangu, je, niendelee kutenda dhambi? Niendelee kufanya usherati? Yesu hivyo hivyo angemwambia la hasha. Neema haitufunzi kutenda usherati, haituregeshi kwa dhambi. Tuangalie Yohana 8 mstari wa kwanza. Yule mwanamke akajibu, hakuna hata mmoja Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, nenda zako, nenda zako, kuanzia sasa usitende dhambi tena. Yesu anamwambia hata mimi sikuhukumu, nenda zako, kuanzia sasa usitende dhambi tena. Yesu anamwambia huyu mwanamke, nenda zako, nenda zako na usitende dhambi tena. Yesu Kristo anamwambia nenda zako, lakini usitende dhambi tena. Yesu anamuonya usitende dhambi tena. Kwa nini Yesu amwambii nenda na hata ukianguka kwa usherati bado utaingia mbinguni? Yesu anamwambia nenda zako mwanamke na usitende dhambi tena, kwa sababu Yesu si nabii wa uongo. Yesu anajua kweli. Yesu anajua huyu mwanamke akiendelea kwa dhambi tena, kuna uwezekano mkubwa sana huyu mwanamke aingie jehanamu. Yesu anaogopa Mungu. Yesu anafundisha neema. Napohubiria watu neema, napohubiria watu haki na utakatifu, napohubiria watu toba, basi yapaswa niwaambie wanapofunguliwa, wanapookolewa, yapaswa niwaambie waende na wasitende dhambi tena. Neema kama ifundishi hivi, hiyo si neema. Neema kama ifundishi watu wasitende dhambi tena, hiyo si neema, si kipimo cha neema. Yesu Kristo anamwambia hivyo. Je, wewe unamwambiaje? Watu waanguka kwa neema. Watu waanguka, kuna kuanguka. Kuanguka kwa neema. Watu waanguka kwa neema. Watu waanguka kwa neema. Wagalatia, Galatians. Wagalatia 5 mstari wa 4. Biblia ya Kizungu inasema you have fallen from grace. Yaani umeanguka kwa neema. Unaweza kuwa umeokolewa, ukaanza kwa roho, alafu ukamalizia kwa mwili. Na ukimalizia kwa mwili unaanguka kwa neema. Na Mungu anakuhukumu kama mwenye dhambi yule mwingine yoyote. Watu waanguka kwa neema. Acha tusome tafadhali. Nyinyi mnaotafuta kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria, mmetengwa na Kristo, muko mbali na neema ya Mungu. Muko mbali na neema ya Mungu, mumetengwa na Kristo. Muko mbali na neema ya Mungu, mumetengwa. Kutengwa na Kristo ni kutengwa na neema. Mwanadamu anaweza kutengwa na neema, Atakapoendelea kutembea kwa uovu, atakapoendelea kuishi maisha machafu, akitembelea kwa usherati na uzinzi, akitembea kwa hasira, kiburi, kijicho, faraka, nayo yote, kuna uwezekano mkubwa hata kama ameokolewa kwa neema, akatengwa na neema sawa na neno la Mungu lishivyo. Mungu hataki ujue neema tu kwa uchache. Mungu anataka ujue pia watu hutengwa na neema. Watu hutengwa na neema. Nyinyi mnaotafuta kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria, mmetengwa na Kristo. Kristo ni neema. Mmetengwa na Kristo, muko mbali na neema ya Mungu. Watu hutengwa na neema, na unapotengwa na neema, basi umeanguka kutoka kwa ile neema. Na ukianguka kutoka kwa neema ni sawa mbwa ameregelea matapiko yake. Mungu atakuhukumu. Ni sawa na umetolewa Sodoma, lakini mawazo yako na moyo wako uko Sodoma. Unageuza kichwa chako uangalie Sodoma. Mungu anakumaliza. Mungu anakuhukumu kama vile mke wa Lutu. Usianguke kwa neema kama umeokolewa kwa neema. Basi pia ni vizuri uangalie kuna hatari. Mtu akianguka kwa neema kuna hatari ya moto wa milele. Waibrania 10:26 na 27. Waibrania 10:26 na 27. Kama tukiendelea kutenda dhambi kwa maksudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto uwakao utakaoangamiza adui za Mungu. Tukiendelea kutenda dhambi, kile ambacho kimebaki ni moto. Mfano mzuri ni hapa. Hapa nimepata wokovu, nimepata haki. Hapa pia umepata utakatifu. Mpaka hapa umeokoka. We ni mwenye haki mkamilifu. We ni mkamilifu mpaka hapa, 100% kama Mungu mwenyewe. Mpaka hapa. Hapa ndio umepata neema. Hapa ndio umefunuliwa, umepokea neema. Neno linasema tukiendelea kutenda dhambi, kama tukiendelea kutenda dhambi kwa maksudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto. Halafu niko hapa naendelea hapa, angalia usherati, naendelea kwa usherati, naendelea kwa uzinzi, naendelea kwa chuki. Hizi ni dhambi ambazo ziko kwa Wagalatia 5 mstari wa 19. Galatians 5:19 to 21. Niko kwa kiburi, niko kwa anasa. Neema imenifunika kweli, nimefunikwa na neema. Lakini kile ambacho mimi na wewe tunapaswa tuelewe, neema haitafunika haya matendo ya dhambi. Bado naendelea, nimefunikwa na neema kweli, lakini nikiwa naendelea katika huu uchafu, hakuna tena dhabihu ya huu uchafu. Huu uchafu utabaki hukumu, hakuna dhabihu. Ile dhabihu ya Yesu Kristo imekufunika, ndio wewe umehesabiwa kama umeanguka kwa neema. Kwa neema umetengwa, umeanguka na umetengwa. Mungu anasema umeanguka kwa neema, Mungu anasema umetengwa kwa neema.
Kwa nini? Neema haistiri matendo yako ya dhambi. Neema haistiri haya matendo. Neema haistiri matendo yako ya dhambi. Ndio maana hawa Waibrania ni watakatifu. Hiki ni kitabu cha Waibrania. Hiki ni kitabu cha Waibrania. Waibrania ni watakatifu. Kwa hiyo ndugu watakatifu wanaoshiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini Yesu mtume na kuhani mkuu wa ukiri wetu. Kwa hiyo ndugu watakatifu mnaoshiriki mwito wa mbinguni. Hawa ni watakatifu wanaoshiriki mwito wa mbinguni. Ni watakatifu na ni wenye haki. Wanaambiwa, wanaonywa. Hawa ni watakatifu, wako chini ya neema, wanaonywa. Kama tukiendelea kutenda dhambi kwa maksudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hakuna dhabihu kwa ajili ya dhambi. Nisiwe naendelea katika usherati, uzinzi, chuki, hasira, faraka. Nisiwe naendelea kwa njia hii. Neema haitafinika haya matendo ya dhambi. Haibaki tena dhabihu. Kama tukiendelea kutenda dhambi kwa maksudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Lakini nini kinabaki? Lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu. Ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto uwakao. Ni nini kinangoja hapa? Hapa hakuna neema, kile kinangoja ni moto. Kile kinangoja ni moto. Neema kama vile tulivyosisitiza kwa uwezo wa Mungu na Roho wa Mungu, neema haifiniki matendo ya dhambi. Kile kinakungoja wewe, kile kinaningoja mimi kama naishi maisha haya ni moto. Neema ndiyo, lakini umeanguka kutoka kwa neema, kile kinakungoja ni moto. Anawaonya, maana ni sawa na umekanyaga damu ya Yesu Kristo. Yeyote aliyeikataa sheria ya Musa alikufa pasipo huruma kwa ushahidi wa watu wawili au watatu. Je, mnadhani ni adabu kali kiasi gani anayostahili kupewa mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu? Nikiendelea kutenda dhambi ni sawa na mkanyaga kichwa cha Yesu Kristo. Ukiendelea kutenda dhambi ni sawa na unamkanyaga kichwa cha Yesu Kristo chini ya nyayo zake. Yeye aliyeifanya damu ya agano iliyomtakasa kuwa kitu najis. Ni kama nimehesabu damu ya Yesu Kristo najis na kumtendea maovu Roho wa neema. Na pia namtendea maovu Roho wa neema. Nikiendelea kukashifu neema kwa matendo yangu maovu, nikiendelea kutenda dhambi ni sawa na nimetukana damu ya Yesu Kristo. Nimemkanyaga Yesu Kristo. Nimemtukana huyu Roho aliye mtakatifu. Na pia ukiendelea kutenda dhambi ni ishara ya kwamba wewe si mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana, neema itakufinika. Nisiwe kwa dhambi niseme neema imenifinika. Neema ikufiniki. Nisiwe kwa dhambi niseme mimi niko chini ya mwavuli wa Yesu Kristo, mimi ni mwana wa Mungu. Ukiendelea kutenda dhambi, wewe si mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Ibilisi. Ukiendelea kuishi maisha ya usherati, uzinzi, tamaa mbaya, chuki, kijicho, hasira kuendelea, wewe hauko chini ya neema, uko chini ya hasira ya Mungu. Uko chini ya hasira ya Mungu na wewe si mwana wa Mungu. Hauko chini ya neema, uko chini ya hasira ya Mungu. Wewe si mwana wa Mungu, wewe ni mwana, mimi ni mwana wa Ibilisi. Yaani mwana wa shetani. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Nikiendelea kutenda dhambi mimi ni wa Ibilisi na wa mtoto wa Ibilisi na wa mtoto. Nisitumie neema kama blanketi ya kujifunika. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu anataka uvue hiyo blanketi. Uelewe atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Je, natenda usherati, natenda uzinzi, natenda chukizo, natenda uovu kuendelea? Mungu anasema yule anayetenda hivi ni mwana wa Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeye atendaye, si dhambi ya kurithi, ni dhambi ya kutenda. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Nisitende dhambi niseme mimi ni wa Mungu. Mimi niko chini ya neema. Hapana, Ibilisi ni baba wa dhambi. Wale wote wanaotenda dhambi. Kutenda dhambi ni kutenda uzinzi, kutenda usherati, kutenda chuki, kutenda hayo yote ya Wagalatia 5:19 na Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 mpaka 10. Mungu anasema wewe ni wa Ibilisi na una urithi. Mstari wa 10, kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi. Yeyote asiyetenda haki, kama sitendi haki natenda uovu. Yeyote asiyetenda haki hakutokana na Mungu. Mimi nisipotenda haki sitokani na Mungu, mimi ni mwana wa Ibilisi. Kama utendi haki wewe ni mtoto wa Ibilisi. Neema inatufundisha kutenda haki. Kama sitendi haki, mimi ni mwana wa Ibilisi. Neema inakufundisha nini? Basi kwa haya, Mungu akipenda, tazidi kuonana tena, tuangalie ni nani anastahili neema, na pia tuangalie zaidi ya undani, basi ni vipi ino neema inapaswa ifundishwe. Tutaiangalia yote kwa uwezo wa Mungu kupitia Roho wake aliye Mtakatifu. Mungu akubariki.